Kwa Ibrahim Ajibu nadhani ni swala lake yeye kwa sasa naweza kusema ndio story nzito zaidi kwenye usajili. Ajibu kwenda Azam, kwanza kabisa vitu ambavyo naona leo vilikuwa vikizungumzwa zaidi Priva mitandaoni baada ya dili ya Ajibu na Azam ni ile orodha ya wachezaji ambao wamepata kuvitumikia hivi vilabu vitatu vikubwa vya nchi kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ukiacha Ibrahim Ajibu ambaye amejiunga na Azam hii leo, wachezaji wengine wametajwa wakina Amri Kiemba ambaye amewahi kutumikia hizi timu tatu kwa nyakati tofauti. Yuko Gadiel Michael ambaye naye ametajwa kutumikia hizi timu tatu kwa nyakati tofauti.
Mrisho.
Mrisho Ngassa amekwenda katika hizi timu tatu kwa nyakati tofauti. Vile vile Deogratias Munishi Dida amecheza kwenye hizi timu tatu tofauti. Iva Mapunda pia nafikiri ni naye amecheza katika hizi timu zote tatu tofauti. Kwa hiyo ni rekodi pia anaongezeka Ajibu katika orodha ya hawa wachezaji ambao wamecheza katika hivi vilabu vitatu kwa nyakati tofauti. Lakini kwa uwanjani nadhani ni yeye Ajibu ndiye ambaye ana nafasi ya kuamua nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Azam. Bado mpaka sasa hivi naweza kusema ni ngumu sisi kuizungumza sana nafasi yake kikosini kwa sababu bado hatujajua Azam ni aina gani ya mwalimu ambaye watakwenda kuwa naye. Baada ya kuwa wamefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tunasubiri kuona ni mwalimu gani mpya ambaye atatangazwa kuwa kocha wa Azam ambaye atakuwa anachukua ile nafasi ambayo imeachwa na George Lwandamina. Nadhani ndio kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kwanza kukijua. Baada ya hapo ndio unaweza ukajua sasa kwamba nafasi yake inaweza ikawa vipi kwenye kikosi cha Azam kwa mujibu wa staili yake ya uchezaji. Lakini ni mchezaji mzuri, hakuna shaka, na nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wakiwapigania sana kwa wale ambao wako nje ya hivi vilabu. Watu wengi walikuwa wakipigania sana kumzungumzia vizuri aweze kupata nafasi kwenye klabu ya Simba. Lakini unaona kwamba mwalimu aliyepita Didier Gomes alipambana, akampa nafasi kwa uchache alivyoweza. Mwalimu mpya hajaonekana yeye kabisa kuiona sana nafasi yake. Kwa hiyo ni namna ambavyo walimu wao wanaamini, huwezi kuwanyoshea sana vidole. Kwa hiyo hii ni nafasi yake sasa Ajibu ameenda sehemu ambayo kwa maelezo yake mwenyewe anaamini ni sehemu sahihi ambayo atacheza, ataenjoy pia, anaamini hivyo.
Atacheza bila pressure.
Kwa hiyo nadhani ni nafasi ya yeye kupigania yale ambayo watu wengi wanaamini ndiyo yanaonekana kuwa vikwazo vya yeye kupata nafasi.
Mimi na mambo mawili tu kwa Ajibu.
Sawa.
Tumeshamwongelea sana positive na negative, kila mtu ametoa comment zake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejadiliwa sana Tanzania kwa sifa nzuri, lakini pia kwa sifa ambazo hazikuwa zinafaa. Lakini nataka nimshauri Ajibu mambo mawili. Atafute clips zake alivyokuwa Yanga, aina ya magoli ambayo alikuwa ameyatengeneza. Alafu kuna mechi ambayo Simba ilicheza akaingia Ajibu akafanya comeback, sikumbuki ilikuwa na Ruvu Shooting kama sikosei, ambapo alienda akapiga cross ikapatikana goli. Atafute zile clip, alafu aingie ndani ajiulize huyu Ajibu ambaye alikuwa akifanya haya Yanga ni kwa nini haendelei kuyafanya. Lakini wakati anaendelea kujadili hayo, achukue mkataba wake, achukue na cheti chake cha kuzaliwa, aangalie umri ambao wanao ni miaka 25, alafu aangalie mkataba wake una urefu gani, ni wa mwaka mmoja. Ajiulize kwa prime ambayo alikuwa nayo Yanga, ajiulize heshima ambayo amewahi kupewa kiasi cha watu kugombania aitwe timu ya taifa. Imekuwaje leo kwa karia yake ya umri wa miaka 25 anapewa mkataba wa mwaka mmoja? Yaani ajiulize yeye mwenyewe kwamba unasajiliwa na timu kubwa, una kiwango kikubwa, umeacha alama ndani ya klabu ya Yanga, kuna kipindi unaachwa timu ya taifa Tanzania, watu wanapigania, kwa nini usiitwe? Alafu kwa nini leo upewe mkataba mwaka mmoja? Nadhani akiweza kufikiria hayo, akaangalia zile clip, atagundua kuna kitu aidha hakiko sawa kwa upande wake au kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vimemuinfluence yeye kufika hapo ambako leo anapewa mkataba wa mwaka mmoja akiwa ni mchezaji ambaye ameacha alama Yanga, mchezaji ambaye watu wamekuwa wakipigania acheze. Ni hayo tu.
Kwa Ibrahim Ajibu.
Njenge, kwa kumalizia swali, unaiona nafasi yake Azam kama ambavyo yeye amesema anakwenda kucheza kwenye eneo ambalo atakuwa hana pressure, kwani Ajibu amepita kwenye timu zenye pressure kutokana na uwezo wake tumeuona.
Yani ni timu zenye pressure kwa sababu kucheza, unajua Simba na Yanga
Azam haina pressure Njenge, unakubali hilo? Ndani ama nje tu kwa sababu ya kutokuwa na mashabiki wakubwa.
kwa pressure ya Azam, kwa pressure ya club ya Simba na Yanga kwa kufananisha na Azam, hakuna pressure hiyo kabisa.
Mimi nadhani pressure kubwa kwa Simba na Yanga ziko nje, lakini Azam ndani na pressure kubwa zaidi Njenge.
Na kukumbusha jambo moja ya interview ambayo alifanya John Bocco kwenye maiki hizi hizi hapa.
Sawa.
Nakumbuka ile siku alikuwepo Bocco na Erasto hapa hapa. Moja kati ya kauli ambazo alizungumza katika wakati alivyoulizwa swali kuhusu utofauti kati ya maisha kati ya Simba na wakati ambao walikuwa wakicheza Azam, kitu cha kwanza ambacho alizungumza ilikuwa ni pressure, kwamba huku kuna pressure kubwa, watu wanahitaji vitu vizuri wakati wote, ni tofauti kidogo na kule Azam ambako alitokea. Kwa hiyo hata mimi naamini pia kwamba alichokizungumza Ajibu kwenye hiyo kesi ya pressure, kwa kukompea pressure ya Simba na Yanga ya ndani na ya nje, bado siamini kama kuna pressure kubwa pengine
Mimi nadhani kabla hujaendelea, kinachomkwamisha Ajibu, mimi siamini hata kama ni pressure.
Bali
Ni yeye mwenyewe ndo anafahamu kwa nini amekwama. Kwa sababu Ajibu kacheza katika Yanga ambayo ilikuwa ina pressure kuliko Simba ambayo imerelax. Lakini akafanya makubwa sana. Akiwa kwenye timu ambayo ilikuwa na level ya wachezaji wengi sana wa kawaida, akaibuka kuwa shujaa na kuna waliongoza takriban mechi 17 kama sikosei, wakiwa na Mwinyi Zahera. Kwa kinachomcost Ajibu, ndio maana nikamwambia atafute clips aziangalie shida ni nini, kwa sababu Ajibu, kwa mfano Ajibu amesemwa sana kwenye mitandao, wala hajali na wala haimuumizi yeye, kwake ni kawaida, amerelax na life na
ame relax. Kwa hiyo sasa, sasa hoja ya pili kwako Priska, ambayo umeuliza kuhusu nafasi, nafikiri hii inawezekana kwenye maelezo yangu ya kwanza imejijibu kwamba nafasi yake ni lazima kwanza tujue benchi la ufundi la Azam linakwenda kuwa na sura gani, yani kwa maana ni aina ipi ya mwalimu ambayo yupo. Lakini pia picha moja ambayo naipata, kama tayari viongozi wamewaza kukamilisha usajili wa Ibrahim Ajibu, manake inawezekana tayari
wanajua watamtumia.
wanajua ni namna gani atakwenda kutumika. Maanake inawezekana wanajua ni aina gani ya mwalimu ambaye watakuwa naye na anamuhitaji kwa namna gani Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kujipa nafasi kuona aina ya mwalimu na ni aina gani ya wachezaji ambao anawahusudu zaidi kuwa nao katika kikosi chake, ndipo ambapo utaiona kama nafasi yake ipo au haipo, kwa sababu Ajibu ni mbunifu. Eneo ambalo anaonekana kuenjoy zaidi ni eneo ambalo ni nyuma ya mshambuliaji.
Namba 10.
Ya, ni namba 10. Yani ni tofauti na Sure Boy, japokuwa inazungumzwa kama ni mrithi wa Sure Boy, lakini bado sioni kama kuna ambacho wanafanana, kwa maana Sure Boy inaonekana anakuwa bora zaidi akiwa kama lile eneo la katikati zaidi ya kiwanja na pasi zake zile fupi fupi, lakini Ajibu anaonekana ni mzuri zaidi akiwa eneo ambalo ni karibu zaidi na goli kuliko eneo ambalo Sure Boy anacheza.
Mrithi. Ajibu akiwa katika ubora wake Priska, akiwa anafanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, akiwa comfortable, mchezaji anayecheza eneo lake ambayo alikuwa anaweza kumweka bench pekee kwangu mimi Tanzania ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo Ajibu Azam namba anayo endapo akiamua kutuliza kichwa chake, akaamua kujitunza, akaamua kupambana. Ajibu wa kumweka benchi Njenge, wala mimi sitaki kuzunguka zunguka sana, wa kumweka benchi Ajibu ni Chama pekee ndo alikuwa anamsumbua. The rest amebakiwa nayo kwenye kichwa chake.